Kama njia mojawapo ya kupunguza visa vya uhalifu na kuwasajili wanabodaboda kwa njia ya kidijitali, viongozi wa bodaboda katika kaunti 11 za Nyanza, Magharibi na Bonde la Ufa wamekabidhiwa vipakatalishi vinavyowasaidia kuendesha shughuli hizo kwa njia ya kidijitali. Kulingana na baadhi ya viongozi wa sekta hiyo, vipakatalishi hivyo vitawasaidia kuweka rekodi za wanabodaboda, hali ambayo wanasema itapunguza visa hivyo hasa vya uhalifu vinavyohusishwa na wahudumu wa bodaboda.
Kaunti yangu tunaendelea kufanya registration ya wale real bodaboda riders. Tujue kwamba kama wewe ni bodaboda rider wa ukweli, unajiandikisha. Itaturahisishia kazi kwa sababu tutaweka katika maneno ya kidijitali. Unapotaka mwana bodaboda kama amefanya uhalifu kwa mahali fulani, tunaenda kwa laptop.
This particular drive has been inspired with the urge to support our members. We have got upwards of 17,000 registered chairmen at the ward level, and we've got 86,000 stages that are registered with us, and we'd like the same information to be with the people who need it most.
Tuko na SACCOS. Mimi kama Kisumu nataka kusema niko na ward 35 wards, 7 sub counties. Hizi 35 wards lazima nikuwe na record, nijue niko nimeongoza members wangapi, nijue nimeongoza members ama pikipiki ya member bases ni ngapi, registered groups ni ngapi. Alafu at the same time nitakuwa na page ya kujua beneficiaries wa watu creditors ni akina nani na wakina nani wamekataa kuenda kuchukua number plate, kwa sababu maskari wanatusumbua. Kama uko na pikipiki hauna number plate, wanataka ukuwe na number plate, wanatucharge.
Tukisalia katika masuala ya huduma bodaboda ni kwamba mamlaka ya usalama na uchukuzi wa barabarani NTSA kwa ushirikiano na benki ya KCB imezindua mpango wa uhamasishaji wa usalama barabarani miongoni mwa waendeshaji bodaboda hapa jijini Nairobi. Akizungumza alipoongoza uzinduzi huo, mkurugenzi wa NTSA anasema hatua hiyo itahakikisha kupungua kwa ajali za barabarani zinazosababishwa na uendeshaji bodaboda.
Unaona? So ndio dere na ndio abiria. Sasa At the moment, we are about 200 fatalities in terms of the pylon passengers and the riders. However, they also affect the pedestrians, where they are also affecting the state. Right now, we have lost about 900 plus pedestrians, which is of a great concern. So as NTSA, we have partnered with people like Rising Stars, AA Kenya to provide proper training. We have partnered with other stakeholders to provide helmets, safety gear such as reflectors, as well, that's part of where we're here today.
Haya ni mashindano ambayo itakuwa ya kuangalia vile unabeba utaratibu wako wa abiria na pia wewe mwenyewe unajibebaje. Pia tuangalie usafi, tuangalie kuwa wewe ujinsi wako uko vipi.
Pikipiki tunaziweka zikuwe kwa vikundi za sacco. Hiyo ndio itakuja kutumalizia hii uhalifu, because mhalifu ni ule mwenye analala, ikifika masaa anafanya namna gani? Anakuja kwenda kuibia watu. Lakini mtu mwenye ameamuka na amekuja kwa barabara kutafuta riziki yake, huyo mtu hawezi akaibia mtu.
Tumeona miaka mingi hii sekta yetu ya bodaboda imekuwa criticized. Uhalifu ikifanyika mahali ni watu wa bodaboda. Mwanafunzi akirepiwa mahali huko Bungoma ni watu wa bodaboda. Lakini tumeona hao watu wamejitokeza kwa mstari ya mbele kusimama na sisi kama watu wa bodaboda. Hasa tukiangalia uchumi ya saa hizi, mambo ni magumu. Sisi kama watu wa bodaboda mambo ni magumu.
Na serikali hasa